Nachokikubali kweli ni mchezaji mzuri, mi namkubali uwanjani, ni anajituma, lakini kwenye utu, yani kwenye yani anatakiwa kwanza ajifunze, na nafikiri sijajua anajifunza kipi kwa mtu au kidogo, mi nashaka wanatakiwa wamcheki kwenye, wakampime kwanza kidogo, wamtizame ana madhaifu gani, ana mapungufu gani, kwa sababu ukimwangalia yani mambo yake, kuna siku nyingine tulikuwa wapi huko, katoa bukta, kaeka bukta kichwani, anatembea na nani kama hizi za watoto hizi nini wanaziita hizi pampers za watoto, yani chupi lenyewe limekaa kama pampers.
Pampers.
Yani unajiuliza kuna vitu vingi unashindwa kumuelewa. Hata wakina Ronaldo superstar wao hawakuutumia hivyo wanavyotumia superstar wake.
Wakili msomi.
Eh?
Wakili msomi.
Wakili msomi, wakili msomi, wakili nani?
Msomi. Eh. Si wakili huyu mwanasheria. Morrison.
Morrison.
Eh, taaluma.
Utaaluma wake mbovu. Mbovu kwa kweli. Hata wakili msomi alikuwepo Okwi. Okwi naye mambo haya aliyaletaga sifa sifa akazipenda, mwishoni tulimwacha Morogoro, safari yake iliishia Morogoro, akucheza mechi ambao akaondokea kule kule, sisi tukabaki na ustaarabu wetu.
Kwa tunamshauri nini Morrison?
Kumshauri kwake ni Simba iangalie uongozi, sisi ni wanachama, tukizidi kuona na sisi tatizo sasa hivi mashabiki yenyewe, kuna watu tunabanwa sisi wanachama na mashabiki tunabanwa na watu mbalimbali, unajikuta unaongea serious jambo lilokuwa serious, lakini unakuwa na maadui. Lakini tunajua chochote kwenye maendeleo huwa hakikosi maadui. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasema ukweli siku zote. Viongozi waangalie kama hafai achomoke, lakini mchezaji mzuri bado tunamhitaji. Anatakiwa aji challenge kwanza akili zake, au akampime kidogo. Mimi nina shaka.
Za ndani kabisa nasema na anarudi tena upande wa pili.
Anarudi upande wa pili. Kama atarudi upande wa pili kwenye soka la Tanzania, tutakuwa tutaambizana sisi ili soka la Tanzania la kisiasa, na sisi hatupo kwenye mpira kisiasa. Yaani itageuka kama siasa. Yaani kama mpira unadunda huku, unarudishwa hapo unadunda. Yaani itageuzana kama siasa, na sisi hatuko kwenye soka kwa ajili ya siasa. Sisi tunataka soka lisonge mbele. Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wengi wanavyorudishwa hapa Tanzania, wengi hawaperform mpira vizuri. Viwango vyao huwa vinashuka. Hata Chama sisi tulimrudisha tu, ndio hivyo, viwango vyao huwa vinashuka. Hata ukimwangalia Makambo huyu wa Yanga walimuhitaji sana kipindi Mwenye Zahera akamuuza wakamrudisha, viwango vyao huwa vinashuka. Na huyu naye akicheza akirudi huku unaweza ukashangaa anasugua benchi tu, na pili tutaletewa siasa. Na sisi hatuhitaji siasa ndani ya taifa letu kwenye soka. Sisi tunahitaji soka lisonge mbele.
Naam.